Naam, habari Mwanachapesa Media, kwa mara nyingine tena tunakutana katika viunga vyetu vya kimichezo na burudani, hususan kikubwa tunakuleteni habari za kimichezo na yale yanayojiri ndani ya vilabu vyetu na mashabiki pia, pamoja na zile sitofahamu za wa mashabiki na viongozi kuleta kama mivurugano fulani. Sasa hivi mengi ndo wanakuwa upande wa wapinzani huku wana Simba. Kikubwa nikaona sio kesi, wacha nimfuate mzee wangu mzee Saidi, nimletee kitonge. Mengi anajiri ndani ya klabu yake, hususan baada ya leo mchezo kumalizika dhidi ya Experience kutolewa au kutoka katika mashindano ya kugombea robo fainali. Mengi yanatokea kwa mashabiki, kama vile wanaanza kujigawa, huku wapo upande wa Mo, wengine wako upande wa mwenyekiti. Nipo na mzee Saidi, nimemletea kitonge, tumsikilize na yeye ana kipi cha kutushauri au kaona nini na yeye upande wake na maoni yake ni yapi. Habari za asubuhi mzee wangu.
Salama kaka.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba, kwema.
Poa, mambo anasemaje?
Mambo kama hivyo unavyoyasikia.
Familia nayo?
Familia mimi nimelala mzigoni leo.
Bado mwisho hujajua. Ila najua ushampigia simu kwa siku pia.
Amenipigia. Alinipigia simu ya mwenyewe mwishe. Akaniambia, aya, akaniambia baza faza naingia Sikonga.
Baba anaenda Sikonga.
Nikamwambia wai mwanangu, ndo mtaji uliobakia.
So huko tena mambo.
Na huku sio mtaji
Naenda kuchunga wewe shaisha hayo.
mambo ya kuchunga wewe ishaisha. Sio tumechunga sana.
Hizo zilikuwa za mazetu hizo, zishapita.
Kipindi hicho.
Muda huo mwingi mzee Said, enzi za ujana kabisa.
Sana. Wewe unafikiri kama inakuja sasa hivi? Mimi ningesoma ningesoma kweli kweli alafu nipate mamlaka.
Piga kitabu kweli kweli, yani piga buku mpaka.
Ningepiga kitabu afu naenda kuiokoa Simba.
Lakini elimu haina mwisho.
Saa hizi biashara imeshaisha.
Nimesikia hata pale mbunge amerudi shule anasoma.
Mbunge amerudi shule wapi?
Baba Levo.
Anajifundisha kusoma kuongea Kiingereza yule.
Baba Levo.
Baba Levo anajifundisha kuongea Kiingereza.
Anajua yule kuongea Kiingereza.
Anajua wapi yule, si sawa sana. Mimi darasa 7.
Kasha soma.
Baba Levo akasoma darasa 7 la Mwalimu Nyerere. Ukitaka nenda, ukitaki kaa. Hakuna mtu yote atakaye kuuliza. Sasa hivi ukimuona mtoto anazurura ujue huyo hajulikani katokea wapi. Lakini kama unatoka kwa babako na mamako, lazima watapewa msukosuko, aiza mama au mama na serikali.
Mambo yanaenda.
Yani sasa hivi unatakiwa msomeshe mtoto, ni lazima, ni sheria. Mtoto aende shule, ye mwenyewe aende akaharibu.
Sikonga muhimu. Ndio mtaji wake wa baadaye huo.
Ndio maana yake.
Sawa sawa. Mzee Saidi bwana, hapa kati kuanzia hizi siku mbili kama kuna sitofahamu baadhi ya mashabiki, kuna mashabiki wapo wanasema Mo ndio sababu anayehujumu timu na ifanye vizuri.
Naam sheikh. Ndio.
Wapo upande mwingine wanasema shida sio Mo, shida ni Mangungu, yeye ndo anayesababisha timu haifanyi vizuri. Na imani umeyaona na umeyasikia, mengine tumeangalia mpaka asubuhi, tumeanza kuwapitia baadhi ya mashabiki na wanachama wameongea hivyo.
Ndio. Ndio.
Wewe kwa upande wako mzee Saidi unazungumziaje hususan kwa mashabiki wengine?
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lazima kwanza tumlani shetani tunaloliongea hili. Shetani anataka kuingia vibaya sana katika klabu yetu. Dudu mbaya sana anataka kututafuna vibaya vibaya mno.
Shetani anataka kuwatafuna wana Simba
Yaani sasa hivi kila mmoja anaongea lake.
kwake. Kikubwa ni hivyo.
Watu wanaitana kimya kimya. Watu tunadharauliana, watu tunatupiana maneno, watu tunashindwa kusimama katika mustakabali mmoja wa
Kama ile ya nguvu Simba nguvu moja imeshatoka sasa ile slogan.
yani sasa hivi kila mmoja anaongea lake, tunadharauliana. Yule sio Simba, yule sio mwanachama, yule sio nani, yule sio nani. Yanatoka wapi haya? Ni hili zogomoko linataka kuingia katika klabu yetu ya Simba. Haya yote wanayoyaongea mimi nilishayaongea, nilishayatamka nyuma, na wangekaa wangeyatafakari yote haya yasingekuwa yanatokea.
Ulishatamka huko nyuma.
Nisikilize vizuri.
Nakusikiliza mzee Saidi.
Simba ukati imeyumba, hatuna mwekezaji, hatuna nini. Alivyokuja Mo, sijui unanielewa vizuri, na wana Simba wanielewe.
Nakuelewa mzee Saidi.
Simba ukati imeyumba, miaka 4 hatujachukua ubingwa, tunafungwa mpaka tukapewa jina kampa kampa tena.
Tena kamsoko.
Sijui unakumbuka, Mo ndo anakuja kuichukua Simba.
Ndio.
Mo anaichukua Simba, anaileta furaha Simba.
Ndio.
Wanachama wa Simba wanaojifanya wao wanachama ndio wakasema tumpe yote,
Wanachama wenyewe yao.
hatutaki karaha tena, kwa sababu tuna miaka 4 hatujachukua ubingwa, tumpe yote kabisa, asilimia zote.
Karudi.
Serikali ikasema hapana, haiwezekani, Zigaweni asilimia, serikali kaingia kati kazigawa asilimia zile. Wanachama chukueni 51, mwekezaji achukue 49.
Sawa sawa.
Lakini tulianza sisi wanachama kusema kwa kwamba apewe yote timu, si tuendelee kufurahi. Sio sisi.
Ni wenyewe wenyewe.
Hawa walikuwa wapi?
Walikuwepo kipindi hicho.
Hawakuyakumbuka haya kuwa yatakuja kutokea. Narudia tena, ile ni taasisi teule ya serikali.
Sawa sawa.
Umenielewa eh?
Ndio.
Nisikilize kwa makini sana. Pamoja na kuwa sisi tunabaguliwa siku zote, ukinyooka unaambiwa wewe ni mhujumu, mhujumu wa timu.
Mhujumu wa timu.
Baada ya kusema kwa kwamba tumpe timu yote Mo, kwa sababu Mo kaja hajaweka B20, sisi mabingwa. Hajaweka B20, tumecheza robo finali. Sijui unakumbuka hapa hapa.
Kumbuka hiyo.
Nataka nimkumbushe, yule ni mdogo wangu mimi mchungaji.
Mzee mchungaji.
Wewe kwako mzee, lakini mimi yule mdogo wangu namkumbusha.
Mimi mzee.
Sisi wanachama ndio tuliyepiga kelele kwa kwamba timu apewe yote Mo, asilimia zote 100 apewe Mo.
Ndio. Ndio.
Haya yalifanyika, lakini serikali ikaja ikayaokoa.
Kaambia iwezekane, ni bora huku achukua asilimia 49, 51 baki kwa wanachama.
Aha. Na katiba wakaenda kuibadilisha, wakaitohoa katiba ya Simba, kumtolea mandate mwenyekiti wa Simba, kumpunguzia vyeo vyake, kumpunguzia mamlaka mwenyekiti wa Simba.
Kwa na maana. Kwa asijulikane.
Leo hii mwenyekiti wa Simba kazi yake kuingia, kufungua kikao na kukaa. Kimaliza wakishaongea anafunga kikao na kukaa kweli.
Haiwezekani.
Alafu huyu mtu huyu huyu anapigiwa kula na wanachama. Nisikilize vizuri, watu wanajua mimi ni mpinzani wa Mangungu. Mimi si mpinzani wa Mangungu. Mimi namtambua Mangungu kama ni mwenyekiti wa Simba na mwenye thamani na Simba. Chochote kinachotokea mimi nitaongea na Mangungu, siongei na Mo. Mo ni mtu wa kuitwa tu mjinga fulani, mimi ndo nayekwambia, na hela zake zile.
Kama wewe ndio
Yaani anaitwa tu wewe njoo, tena naye muita Mangungu, wewe njoo hapa. Sisi ndio tunayekupa hela wewe Mo. Wewe si ndio umeleta hela zako hapa? Sasa kama wewe umeleta hela zako, sisi tunataka 1 2 3. Anayeongea namna hiyo ni mwenyekiti. Lakini mwenyekiti katolewa mandate. Hata leo hii huyo nani mzee Mangungu akiondoka, akija mwenyekiti mwingine, mambo ni yale yale. Nini? Katiba imetolewa, imeharibiwa.
Kwa hiyo chochote kitakachoendelea hapa, hata kama atakuja mwenyekiti mwingine, manake katiba inaenda kuwaondoa wenyekiti.
Mimi nilikuwa namng'ang'ania Mangungu ayaseme ya mule ndani. Mtu mmoja anasema Simba itapasuka vipande vipande. Ngoa haipasuki. Tutayajua mabovu ya wapi.
Endapo Mangungu akiongea,
Baba ndio anasimama anasema, wewe umechukua kaptula ya mwenzio, kwa nini umechukua? Huna kaptula? Ninayo. Kwa nini umechukua kaptula ya mwenzio?
rudisha kwa mwenyewe.
Rudisha, mpe mwenzio kaptula yake. Maneno anatakiwa yaongee mwenyekiti.
Sawa sawa.
Haiwezekani mtu mwingine atoke pembeni aende akaongea yale maneno. No. Mimi siwezi kuamini kama kweli anatoka ndani, lakini akiongea mwenyekiti wa Simba unajua ehe, mwenyewe muhusika.
Ndio mwenyewe muhusika.
Tukirudi kwa mwekezaji
Mr. Mo.
huyu Mo. Unajua mambo mengine yanachekesha sana.
Hivi tena.
Mimi nataka nikurudishe nyuma. Unajua kipindi kile kulikuwa hamna ulimwengu wa hivi sasa hivi, utandawazi wa kutoa maoni, wa kusikiliza maoni, wa kufanyaje, wa kujua shida ni nini.
Wa TV na
Simu zilikuwa hakuna, mitandao ya kijamii ilikuwa hakuna.
ndio.
Kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Ismail Aden Rage, alikuwa mwenyekiti wa Simba.
Ndio. Mwenyekiti wa Simba wewe, sawa sawa.
Ndakurudisha nyuma sana. Kulikuwa kuna mwenyekiti Michael Richard Wambura, shawahi kuwa mwenyekiti wa Simba. Haya, mimi nataka niwakumbushe ya kuwa kwamba wale watu wa aina gani
Mzee Wambura
alishawahi kuwa mwenyekiti.
ndio
Sasa nitaanzia hapa kwa nani? Kwa Rage. Rage alishawahi kuwa mwenyekiti wa Simba. Rage aliongea kwa kitendo walichokuwa wanamfanyia.
alitoa wale mataifa.
Hakuna kundi baya kama la of Simba.
Friends of Simba hiyo.
Yani ni kundi moja baya mno.
Kivipi sasa mzee Said?
Oh, umekuja vizuri. Na hili kundi ukisema ulifate, kaka, unaisha, unapotea, unakufa. Lakini sasa ilipofikia tunabidi tuseme. Ehe, ndio nakwambia.
Kwa
Hili kundi lina nguvu mno katika klabu ya Simba.
Hili kundi na ndio linalosababisha matatizo yote haya, na ndio maana mimi nilikuwa nataka mwenyekiti aseme.
Afunguke wapi mwanzilisho.
Nilikwambia yatafikia, na ndio haya yanakuja.
Na ndo anakuja hayo. Anaanza kutoka, anachimbuka naona.
Nilikwambia yatafika tu, iko siku yatafika. Hakuna watu wabaya kama wale katika klabu ya Simba. Siku moja Ismail Aden Rage alimtaka kocha Patrick Phiri.
Ndio.
Yule kocha ni Mzambia.
Ndio.
Rage akaondoka akamfuata kule, kama alimtuma mtu, kama alienda nani, kaenda kule, kwenda kule. Rage ananyanyuka anaenda kule, tayari taarifa zimeshafika kwa huyo mtu anayekuja hana hela, hana lolote, hana chochote, klabu haina pesa wala nini, nani atakayekuja kukulipa? Wanayomwambia ni wale viongozi wa upande wa pili,
Washampa kodi mapema.
wameshampa kodi.
Na huyu huku ndo kajiandaa anaenda.
Rage anafika kule anasema bwana, mimi siji huko.
Kwa nini?
Kwa nini? Klabu yenyewe haieleweki. Na kweli, na ndo kipindi hicho Rage anaiongoza klabu kama mzee Mangungu hapo. Sintofahamu yake ilikuwa kama hawa hawa,
Haieleweki, mara huku lawama zinaangukia kwake, mara timu inafanya vizuri kwa Lage.
na lawama zote ziliangukia kwa Rage. Rage akaa kila siku anawekewa vikao, na kipindi kile walikuwepo wenyewe wenye Simba yao kina Bihindu, kina Hamisi Kilomoni.
Wazee hao. Hiyo kipindi kwa katiba na wajua wazee wa Simba hiyo.
Na ndo maana nilichokuwa nakwambia, nilikuwa nang'ang'ania aseme mwenyekiti kuwa wale sio watu wazuri.
Kilichotokea kama alivyofanya Lage.
Yaani wale wanaigeuza Simba kaa chapati. Yaani leo tunataka iwe hii huku isiive sana, iwe kaukau, ikirudi huku iwe imeiva, watu wafurahi.
Huku hivi. Kwa hiyo wanaipindua.
Yaani lile kundi ndio linaloiua Simba, na ndio kundi la mwekezaji.
Hapo na mimi nimeanza kukupata mzee Saidi.
Na ndio kundi la mwekezaji. Shekhe, mimi naogopa kwenda kwenye friji. Mimi nilikuwa nataka aseme mwenyewe Mangungu.
Kwa hiyo huku sasa hivi Mangungu ni lawama zinamwangukia kwa sababu hajaongea.
Mangungu lawama zinamwangukia. Kwanza ndio mtu wa wanachama, la pili ndio mwenye Simba yake.
Ndio.
Hakuna mtu mwingine, wote wajinga, ni mtu mmoja tu, wote wajinga wajinga tu wale. Mtu ni mmoja tu, Mangungu peke yake.
Mwenye sauti ni Mangungu peke yake.
Shekhe, mwenyekiti wa Simba wakati ule akisimama, najua mwenyekiti wa Simba kasimama anaongea.
Sasa kama mzee Saidi ulishajua, unasema katiba imeshamuondoa, anawezaje kusimama na kuliongea hilo jambo?
Yeye atoke awashitakie wenyewe walioibadilisha katiba. Kwani kaibadilisha Mangungu ile katiba?
Ndio huko wenyewe wale kwa wawekezaji huko wanachama huko na wanachama.
Wanachama, sio mwekezaji, wanachama. Tubadilisheni katiba, tumpe hela yote, tumpe timu yote mo.
Kwa hiyo ilibidi awafishe wanachama, afu wanachama wenyewe ndio watajua nenda kulimaliza vipi.
Ndio maana yake.
Yeye naye kuna kauli kaiongea mwenyekiti, amesema mimi sitaongea chochote ikiwa wenyewe wana Simba mnajua na imani wanachama wanafahamu.
Sasa kama yeye tena, yeye kama yeye anasema hivyo, yeye hawezi kuliongea, aniite mimi.
Kwa nini wanaenda kumshutumu?
Aniite mimi alafu aniambie.
Mzee Saidi uende ukamalize.
Kwani mimi na ugomvi naye yule?
Hapana.
Mimi sina ugomvi naye. Mimi nilichokuwa nataka aseme, yeye ndio mwenye mamlaka ya mwisho ya Simba Sports Club. Kwani wewe kipindi kile alipokuwa dalali mwenyekiti wa Simba, kuna mtu alikuwa analeta fyoko?
Hakuna.
Sasa katiba ilikuwa haijabadilika.
Yeye akiongea
Sasa hivi yule mzee kaenda kaichukua Simba, katiba imebadilika. Sasa watu wengine wanakwambia kuna wanachama wengine hohe hahe, kuna wanachama wengine nini. Sio muda huu wa kuanza kuzodoana. Huu ni muda wa kuitafuta Simba inusurike, ikae katika mahali pake. Huyo Mo nani? Mo anaitwa tu jamani.
wanasema mkiondoka Mo mtaanza kuumbuka tena, hali ya tena itakuwa ni ngumu mpaka mkae vizuri.
Yanga walikuwa na Manji.
Ndio.
Yanga walikuwa na Manji. Kwanza ngoja nikwambie, sio Manji, Manji cha mtoto.
Ndio.
Yanga walikuwa na mtu mmoja anaitwa Gulamali.
Mzee Gulamali, mwekezaji wa kwanza alikuwepo huyo.
Wewe unaongea nini bwana? Yule mzee alikuwa tajiri, yule Muhindi. Ana mabasi anaitwa Shaluksi.
Ndio. Shaluksi.
Nani Manji bwana wewe? Manji kaja juzi huyu. Watu Manji kaja, watu washaanza kupevuka pevuka, watu wanaanza kusikiliza simu mikononi humu, ndo anakuja Manji.
Simu zinaita kipindi.
Na aliondoka.
Ndio, aliacha endelea.
Yanga iko pale pale.
Ni kweli. Ilipata
Kaja Manji, kaondoka, Yanga iko pale pale. Kaja Saidi Garibu Bilali sijui yule pale.
misukosuko.
Yanga si Ndio maana nakwambiaje, sisi wenyewe wanafiki, lile kundi halijajulikana jana wala juzi, lile kundi liko muda mrefu.
Kuwepo
Na lile ndio maana nimekwambia likigeuza chapati inaangalia chapati hii huku tupike kaukau, ikigeuza upande wa pili inatiwa mafuta inaiva vizuri.
huku kumeiva. Huku vizuri. Watu
Utaelewa sasa,
wanasema huku upande wako kuzuri, wanasema huku ndo
utaelewa tu. Sasa watu wanashindwa kusema moja kwa moja lile kundi bovu, wanakimbilia kwa Mo. Mo na yeye kakimbilia kwenye lile kundi, lile kundi ndio lenye nguvu. Simba pale. Hivi wewe lile kaka sijui nikwambieje. Wale watu hawabadiliki, ni wale wale.
ndio. Hata baadhi ya mashabiki wanasema hivyo, wanachama, akitoka huyu anarudishwa huyu, akitoka huyu anarudishwa huyu.
Hawabadiliki, ni wale wale. Yaani akitoka huyu anaingia huyu, anatoka huyu anaingia huyu, afu maneno yao ya kejeli. Wameenda kumwambukiza mpaka mwenyekiti wa Simba naye anaongea maneno ya kejeli.
Yeye anaongea kwa uchungu.
Na hili mimi nililisema mapema kabisa.
Mzee anaongea kwa uchungu kwa sababu yeye anakwambia mimi jamani.
Lage aliondoka hapa akaenda kumnunua Mbuyu Twite. Lage anarudi huku, Office of Simba wale wakazunguka, wakaenda wakamchukua Mbuyu Twite wakaenda kumuuza Yanga.
Yanga ndio.
Alafu wakawafundisha wale kule, semeni hivi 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 akija. Lage analia. Wao wale sio wewe unaiona ile timu ile. Ile timu ile ya mwaka jana ile ambayo iliyofika finali.
Yes, Simba mwaka jana. Ndio.
Haya, niulize mchezaji gani mbovu?
Wote walikuwa wazuri.
Wameuza wote wale.
13, 12 walikuwa, 12, 13 wote wameondoka.
Richard Wambura wakati mwenyekiti wa Simba alisema hivi, mwenye hela yake anayetaka kusajili mchezaji alete kwenye klabu, klabu ndio iende ikasajili. We, kwani alikaa?
Anasema wanahitaji mchezaji mupeleke pesa pale.
We bwana we miss.
Kipindi hiko sasa mchezaji alikuwa hakuna.
Bwana wewe utakuja kunitoa kwenye friji?
Basi
Utakuja kunitoa kwenye friji?
tusiende mbali, tuachie wenyewe.
Kwa hiyo swala hilo ndivyo lilivyo.
Tuachie wenyewe.
Na hakuna, mimi mwenyewe kitendo kile kimenikera sana yule mzee kupigwa. Na ningekuwepo mimi asingepigwa yule mzee, ningampigwa mimi. Piga nini mzee wa watu yule? Mzee wa watu kashajizeekea yule, mnaenda kumpiga. Mnampigia nini?
Na hata jana nakumbuka kuna media imeenda kuhojiana naye mzee. Akawaambia timu inapofanya vizuri Mangungu anaonekana kuwa ni bora. Timu isipofanya vizuri Mangungu sio bora. Halafu mkikaa mkijua timu sio kwangu mimi peke yangu, kiongozi sipo mimi kama mimi. Halafu mimi sikai kuongea na mchezaji. Kila sekta kuna uongozi wake.
Sasa unaona hapo hapo umeona ilivyotolewa. Umeona alivyotolewa mwenyekiti?
Sahi.
Yaani yule mzee anashindwa tu kusema. Kuna kitu kimo ndani mwake, ndio maana mimi nilikuwa namng'ang'ania aseme. Sasa mtu anasema wao, akisema Simba itapasuka pasuka, sio itapasuka pasuka, tutayumba. Si ndio wenye nguvu wale?
Kwa sababu wakisema bwana sisi tunashuka, tunawachieni timu yenu, tunakaa pembeni.
Wale NATO, wale NATO wale. Wale NATO wale. Sasa kuna mwanachama gani atachunga? Na ndio maana sasa mimi nikwambie, na ndio maana walivyoichukua tu Simba wakasitisha usajili wa viongozi, nani wanachama.
Wanachama
Wakasitisha. Msio wengi mtatusumbua. Sisi tunataka tufanye biashara.
watu tunataka maokoto yaingie.
Shauri yenu. Bana, mimi sitaki kusema.
Basi.
Yaani mimi nilikuwa nataka mwenyekiti akisema mimi nijazilizie. Wale mabwana sio jana wala juzi. Yaani wakiamua wanakuvurugeni kweli. Subiri. Unakumbuka tulifungwa goli na Yanga?
Sasa tano.
Acha tano, goli moja.
Moja ni mara nyingi umefunga.
Spider aliufuata ule mpira ulikuwa unatoka.
Ile faulu aliyopiga Chama.
Si ndio? Akaenda ukati anaudaka ule mpira
Akwai kudaka kauputa
akauputa anakwenda chini wenyewe ukadunda, watu wakaweka.
ulimkosa. Ukamkuta Max Nzengeli.
Kuna kiongozi mmoja upande kule alisemaje?
Sijui alisemaje?
Niseme hiyo nakaribia kwenda kwenye friji.
Sema basi.
Mkikubali niende kwenye friji nitasema.
Tuweke
Kama hamtokubali, make mimi naenda kwa vitendo, namkumbusha mtu
sawa sawa.
ule mpira ulivyopigwa. Jamani, naenda kwenye friji, mkae mkijua ule mpira ulivyopigwa, yule Spider aliufuata, lakini ule mpira Chama aliupiga kwa kevu kutafuta mwamba wa juu, ugonge ule mpira ushuke chini.
Ndio. Ndio alikuwa anaitafuta.
Chochote kinaweza kikatokea.
Ndio.
Yule golikipa, international golikipa, akaufuata katika kwenda kuukamata ule mpira ukamponyoka, akadondoka chini.
Ndio. Ndio.
Na ule mpira akadondoka chini. Magoli aliandika nini? Spider, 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 Kamara, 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 umetufungisha.
Kwenye akaunti yake.
Umechukua pesa Yanga. Sikia maneno hayo. Si watu tukaja juu. Mimi nilipigiwa mpaka simu na mamangu mdogo Saida Juma Kuingwa.
Alikuwa anasemaje mama?
Haya yafai kuyaongea. Alinipigia simu mamangu mdogo, mdogo wake na marehemu mama, baba mmoja mama tofauti, yuko Morogoro pale. Akanielekeza Magoli ni nani kwetu sisi. Mimi nikanyamaza kimya.
Ni kile bado ameshapewa mwenyekiti?
Yeah.
Bado?
Bado bwana.
Bado yupo.
Na yeye ndo aliyeenda kumfuata Spider. Kwa hiyo umetuletea duka. Sasa hiyo mifano chukueni nyinyi huko, sio mimi.
Wabaki nayo.
Wabaki nayo.
Wajaribu kuweka maoni yao, tutakuja kwa tafsiri baadaye.
Wekeni maoni yenu. Sitaki kufunguka. Mimi nikisema nifunguke, friji itanihusu, mtakuja kunitoa.
Na
Kwa sababu kila kitu sasa hivi ukiongea ni masuala ya Simba, ujue unakaribia kwenda kwenye friji. Unaenda unaganda mule, mimi mwishe mwanangu atanyonya, atakula nini?
kweli.
Umenielewa?
Leo pambane afu bado anasoma tena kwanza kwa nao.
Mimi kweli ni shabiki wa Simba, lakini mwishe sio shabiki wa Simba.
Mshe Yanga.
Anahitaji kuniona, anahitaji kula.
Jana kwa mimi nenda kwa mama hapo.
Hapa nakwambia mimi ndio zangu kwa mama.
Yanga.
Jana kafika pale katoka zake Sikonga akanikuta mimi nasikiliza redio.
Kama bosi wake.
Ilipofika pale likazima redio.
Vipi?
Nikamwambia, "She, mbona unazima redio?" "Nipigia kelele, mimi nishatoka shule, nimechoka unapiga." Kamtizama mtoto wa miaka 4 unaniambia mimi nakupigia kelele redio yangu.
Hapo nimefungulia na maana yangu pia.
Afu mimi nasikiliza mimi. Afu nasikiliza Deutsche Welle rafiki yangu.
Hapo anakwambia mimi nimetoka shule bwana.
Mimi nimetoka shule bana, kelele zimezidi bana. Mama. Afu yule mtoto yule.
Dingi.
Janita dingi kasema mama.
Jana kaogopa.
Unajua alisemaje? Mama, huyu mume wako bwana ananisumbua mimi. Mimi nanipigia kelele redio, afu nafunga.
Mshe huyo.
Haki ya Mungu na mtume wallahi. Nilichofanya ni kunyamaza tu. Nikasema Mungu, mnusuru huyu mtoto bado mapema.
Ndio mwache. Ndio chanza ubabe. Mnyamwezi huyo. Huyo ndo Mnyamwezi.
Kwa hiyo bwana, mimi sikufichi. Na hizi kelele kelele hizi. Sawa kweli wale mabwana, na hatuwezi kuwangoa wale.
Hamwezi kuang'oa.
Hatuwezi.
Sasa wenye nguvu ni wanachama. Kaeni karibu na mwenyekiti.
Hatuwezi. Hatuwezi.
Mjijue sasa umeshajua.
Ukigongwa mara mbili tu na Yanga.
Unaomba tena arudi wacheze.
Kwani Yanga wenyewe wanakuambia tuwafungeni mara 10, unafikiri kwa sababu gani?
Washa pointi tayari.
Mimi bwana sitaki kusema mengi, ndio maana ya kanyaga kanyaga. Umeona? Hata wale mchungaji anasema mwekezaji ndio mwenye nini? Ndio mwenye matatizo. Tumetoka kuangalia klipu yake sasa hivi, ndio mwenye matatizo. Lakini mwekezaji huyu kawaita kina nani? Mbona hajawaita? Hajatoa watu kutoka nje? Senzo aliwakimbia wale. Senzo yule si alikuwa mtendaji mkuu. Alitaka kuleta mipango mizuri pale Simba. Akajionea makubwa ya.
Akachoropoka.
Akachoropoka kenda zake Yanga, kaseto mambo huyo.
Akatembea zake.
Akatembea zake. Mimi yani kelele zote hizi nilizokuwa napiga, nilikuwa nataka mzee Mangungu mwenyewe.
Lakini na yeye jana kidogo kaonjesha watu.
Kidogo sasa tatizo lake mzee Mangungu anaita watu wachache.
Kawaelekezeni.
We ita watu wenye vichwa vigumu, waliojitolea. Bwana jamani, kuna 1 2 3, asubuhi tuwaone kama watu wataogopa.
Kwa hiyo kama atatoa ofa ya kuwaita unabidi uende.
Mimi naenda namwambia Mangungu, nimekuja, lete maneno. Kwani mzee watu wana ugomvi na mtu?
Ana.
Sisi tunapiga kelele, sio yeye tu, wote mule ndani. Ina maana mwenyekiti akiondoka, sasa ndio shida hiyo, nakwambia katiba. Zamani akiondoka mwenyekiti anaondoka na watu wake wote.
Kwa hiyo sasa hivi akiondoka yeye anatoka yeye, wengine
Yaani kama vile benchi, anaondoka yeye. Sasa na yeye akichungulia pale pana ulaji anaona ngoja mimi ninyamaze tu nibane hapa hapa.
Na achaje na mimi hichi kitumbua? Ndio maana yake, wala usikatae.
Siwezi kuingiza mchanga, wacha niendelee kukilinda.
Mimi siwezi kutumbukiza mchanga ikiwa na mimi na njaa nataka nile. Unaona, ndio mzee anagugumia huku anamlaumu. Kila akichungulia kule minjemba naye imegangamala, anaona do. Sasa hapa mimi nafanyaje? Basi acha nife. Ndio unasikia kafa na tai shingoni, ndio hiyo. Lete maneno.
Mzee, tumalize na hili mzee Saidi. Ujenzi wa uwanja wa Yanga wa Galatia, tenda amemangukia GSM Tanzania, GSM.
Wagalatia. Anajenga yule. Yule anajenga.
Lakini kuna watu wanasema mzee bwana hana kampuni ya ujenzi.
Wewe bwana wewe. Tusiseme siri za watu. Uwanja unajengwa ule, tuishie hapo hapo.
Uwanja?
Unajengwa, na kama uwanja usipojengwa, mimi nikifa na wewe ukifa, huyu director aje achape makaburi yetu mgongoni. Kiwanja unajengwa ule. Mimi naishia hapo hapo.
Au wale wanayetusikiliza waje?
Wachape kaburi langu waulize, na nikifa mimi wataangalia azikwe wapi huyu.
La mzee Saidi liko wapi? Nikajua utasema utaangalia wapi ukajizikie.
Sio mimi wakati huo sisemi. Umeona bwana? Wakati huo mwenye mamlaka kama ndio mwishe kaishasogea kaisha barhe, ndio mwenye maamuzi. Huyu mimi napeleka kusini, huyu mimi napeleka Unyamwezini.
Anaenda kufanya Tabora moja hiyo.
Sawa, mimi nimenyamaza nimekauka.
Kwa hiyo uwanja wana Yanga wategemee mzee anashusha vitu pale.
Mimi ndo nakwambia yule anajenga kwa sababu ana hasira, kanyimwa Simba. We watu hawa, mimi nakwambiaje, niko machokoroi na chunga kule. Tayageni Mangungu marehemu. Mbona unakuna pua, umeogopa? Hii tunaenda wote. Kwenye friji tunaenda. Bwana, leo Chapesa kakuna pua. Wanasema usimtaje mtu, huwezi kuongea bila kumtaja mtu. Unamtaja unaachaje? Kwani ugomvi tunatukanana? Mimi sipendi kutukana na wala situkani, lakini wanaotuumiza ndio wale wale wapo. Ndio maana nilikwambia hivi, Simba ipo kibiashara sasa hivi, sio kiushindani, kibiashara. Swali langu mimi nimewauliza wana Simba, hamna hata mmoja alionijibu. Katika wachezaji wote wao waliouzwa mbovu nani? Lakini sisi tuliambiwa wabovu. Mpaka Mohamed Hussein tuliambiwa mzee.
Akina Valentine Nomao TRA. Afu amekuja nyumbani kwako. Yuko TRA bwana.
Sasa kumbe.
Valentine Mashaka. Yuko kwenu pale. Kaingia Tabora.
Sasa.
Afu nasema jana inaweza kashuka na wakati watu wanazidi kujazia.
Kaka. Ilipanda hapa timu moja inaitwa Zimamoto, ilikuwa ina pesa, ulikuwa unaijua Zimamoto?
Naisikia tu Zimamoto.
Ilikuwa inamilikiwa na kampuni gani?
Sikumbuki.
Ilikuwa na TANESCO.
TANESCO.
Ilipotea hivi hivi, hata jezi haikuonekana mpaka leo.
Bwana wa Galatia jana wameondoka, Simba pia wameondoka.
Si tunaenda kukamilisha ratiba.
Nyinyi mmeenda kukamilisha ratiba.
Hawa Wagalatia wanaenda kutafuta mzigo.
Lakini pointi tatu si mnaenda kuzing'ang'ania ili muongeze kwenye pointi moja ziongezeke nne.
Na nani? Na nani? Hebu achana na hiyo habari bwana. Kama mnatuletea mavulavula pale yanakuja nahangaika, mnatuletea mankwega nkwega pale, unafikiri kuna nini pale?
Kwa hiyo kwa Wagalatia mchezo unaonaje?
Kwa Wagalatia wanaenda kutafuta.
Anaweza kupata pointi tatu.
Anaweza kapata pointi 3 asuluhu, asifungwe tu. Na hafungwi Mgalatia.
Na bila mashabiki wanaenda kucheza
Si ndio vizuri? Kimya kimya hiyo kibubububu. Na ndio maana mimi wanachama nawaambia hivi, waachie ile timu waende wakacheze kibububu. Siku moja niliwahi kuingia mechi moja ya Simba na nani? Ya Simba na nani sijui niliwahi kuingia pale.
hapa Benjamin.
Benjamini yeye. Meingia pale tumekaa, akaingia marehemu Hans Poppe. Kavaa mkofia wake huyo. Kafika pale kama kawaida yake, watu walimrushia pale pale matusi. Mimi wewe ndio watu wanatukana. Ilikuwa mechi sijui na nani. Simba hivi hivi, kesho yake jioni yake ndio tunasikia Simba watu wameisusa. Haina kiingilio, gate collection hakuna. Na tunakubali kweli timu yetu inafanya vibaya. Walimtukana pale.
Watu wa kulemba.
Lakini wote wanatoka wapi? Kwa hiyo kwa namna nyingine ndio nayakumbuka yale mwenyekiti wa Simba wakati ule, kaka yangu mzee wangu Ismail Anelage, Mnyamwezi mwenzangu Msomali, lakini aliulizwa kinachosumbua hapo klabu ya Simba ni nini? Akasema watu wa magorofani. Sasa watu wa magorofani kina nani? Kwa heli.
Bwana, huyo ndo mzee Saidi anahitimisha kusema kinachowasumbua na Simba ni watu wa gorofani. Mimi na wewe hatujui.
Tunasubiri komenti yako. Watu wa ghorofani ni wapi na ni wakina nani? Hatuna la ziada. Nyuma ya kamera ipo director Shizi anakuletea picha ngavu na kipindi kinaenda murwa. Tukutane tena baadaye. Bye bye.